Nilisaini kifo cha binti yangu mahakamani.
Rashid, I'm sorry, the case is very public.
Yesu aliingilia kati, miujiza ikatokea.
There's no we can't give the impression that we're protecting especially coming from the family of
Hii ni historia ya hakimu wa Kiislamu aliyehudumu katika mahakama kwa miaka 20 na ikafikia kulazimika kutia sahihi ya hukumu ya mwanaye ambaye amemkiri na kumpokea Yesu kwa miujiza mingi, naye ameokoka.
but political suicide. There's nothing we can do. I offered all my savings over 20 years, my apartment, my car, Nobody accepted.
Tuliishia katika sehemu ya kwanza, mahali ambapo mwanaye amesimamishwa kizimbani na kusomewa hukumu au mashtaka ya uasi kwa kubadili imani na ushawishi wa kuwafundisha wengine imani ya Kikristo.
The risk was too high. Leila Ahmad's case was already in national news. It was the example the regime wanted to use. A clear message. Nobody loves Islam anymore. Not even judges March 14th, 4:30 p.m.
Na makosa yote Leila aliyakubali na kuyapokea.
Call. Unknown number.
Na mzee huyu Ahmad Rashidi hakimu alinyanyuka kwa taharuki na kusema,
Judge Ahmadi, Judge of Intelligence. May I signed. It is mandatory. Do not sign.
Karimu hakimu, tafadhali, huyo ni binti yangu, unaijua vizuri familia yangu, mnafanyaje sasa?
My heart sank. Intelligence wasn't an It was where the regime national security.
Karimu aligonga meza mara tatu, alisema, hakimu Ahmad Rashidi akae kimya, la sivyo ataondoshwa katika chumba hiki.
I
Nilikaa chini, nimechoka.
I drove to the gray, windowless building in the center of Tehran.
Mtu aliyeamuru hatima ya maelfu, leo nimeshindwa kuokoa maisha ya binti yangu.
Concrete and silence, locked guards I took my cell phone Third floor, room 307.
Hakimu Karimu alimuita Leila kujitetea. Alimwambia, kama utakiri upya Uislamu na kuukana Ukristo mbele ya umma huu, tutakuondolea adhabu ya kifo, utafungwa tu.
I climbed the stairs. Long corridors, fluorescent lights, smell of disinfectant mixed with fear.
Baba
I arrived in the room. I knocked.
yake ameitumikia serikali, kwa sababu baba yake ameitumikia serikali kwa miaka mingi.
Small chair partially table,
Hii itakuwa nafasi ya upendeleo kwa kuheshimu utumishi wa baba yako.
freezing temperature. Layed was standing near the window.
Kiri upya Uislamu sasa hivi na umkane Yesu, adhabu ya kifo itaondoka kwako.
He didn't turn around. Take a seat. Finally, he short
Wakati huo mimi niliomba kwa Allah, Leila akiri upya imani ya Uislamu, aseme chochote hata kwa kudanganya ili kuokoa maisha yake.
eyes as ice. He didn't say a name. He asked about Susan. He said, wonderful. Placed a card folder on the table.
Lakini Leila alijibu akasema, Mheshimiwa, naheshimu maamuzi yenu, lakini kwa namna yoyote siwezi kumkana Yesu Kristo.
We've been 20 years judge, a Christian, mere sentence
Yeye ni halisi na wa thamani kwangu kuliko mahakama hii.
One of our most trusted
Yeye ni imara kuliko pingu hizi mlizonifunga.
He opened the folder.
Alinipenda sana hata akafa kwa ajili yangu.
Photographs. Spread them out on the table.
Naweza kufa kwa ajili yake.
Cards. These are Christians who He smiling.
Siogopi, najua nitakapokufa nitaamka katika mikono yake.
Terror in his
Karimu alifunga faili na kusimama kwenda chumba cha ndani cha mahakimu kujadili kwa muda.
Months, noticed something interesting. Your stress increased.
Baada ya nusu saa walirudi.
3 recent you sentence.
Alisimama na alisoma hukumu kama ifuatavyo.
I asked why the defendant was so calm. You seem Is that true?
Leila Ahmad amekutwa na hatia ya uasi dhidi ya Uislamu na kueneza imani ya Kikristo kwa vijana wengine.
They were professional accusations. Psychological. Nothing more. He smiled.
Hukumu ni miaka 15 jela na kazi ngumu na mateso makali.
Your daughter is a Christian overnight.
Hata hivyo, kesi hiyo itatumwa kwenda Mahakama Kuu ya Taifa, na ikiwa wataona adhabu ya kifo ni lazima iwepo, basi itakuwa hivyo.
She lived under and you never noticed Not until it. I never knew anything. If only I had known
Tutawajulisha. Mahakama Kuu siku zote huongeza adhabu kwa kesi za uasi, hasa zinazohusu Wakristo.
would he have disheartened. Perhaps you too have begun to doubt. Perhaps 20 years of seeing Christians in prison has made you question things.
Walimchukua Leila huku nikitazama na kwenda naye gerezani. Niliumia.
That's absurd.
Miaka yangu 20 ya kutoa hukumu leo imenigeukia.
I'm a devout Muslim. I've served Islam my whole life. Don't accuse me. Sit down.
Hakimu, nilidhani
It wasn't a request. It was an order. I sat down. He pulled out another document.
sawa, nimegeukia familia.
My heart stopped.
Yaani hukumu ambayo nilidhani sawa kwa wengine leo imeigeukia familia yangu, na hakuna chochote ninachoweza kufanya kubadilisha.
I read the date. The Supreme Court analyzed the case and determined that publicly confessed apostasy justifies the death penalty.
Siku 4 sikula vizuri, sikupata usingizi, sikuweza kufanya kazi.
This is the updated sentence, execution by hanging, scheduled for March 25th.
Nilishinda nyumbani, nilitazama mahali alipokuwa anakaa Leila mwanangu, chumba chake.
The air left my lungs. 11 days. My daughter was 11 days old.
Leo hayupo.
However, there's a catch.
Mariamu alikosa nguvu ya kufanya chochote, alikuwa kama mgonjwa.
According to protocol, in cases where the accused is related to a the sign a statement
Niliwapigia mahakimu wa Mahakama Kuu kuuliza juu ya kesi ya Leila.
It but a necessary.
Walinijibu, Ahmad, samahani, kesi hii imekuwa wazi mno kiasi kwamba hatuwezi kupindisha chochote.
Then at him. You asked me to sign my own daughter's death warrant? We are simply asking that you follow the established protocols.
Binti yako amekiri kila kitu, hivyo ni ngumu katika hali hii kulinda au kukulinda na kulinda uasi.
What if I refuse? His expression hardened. If you refuse, it will be interpreted as obstruction of justice, as complicity in apostasy, and concealment of Christians.
Hivyo hatuwezi kufanya upendeleo, ukizingatia kesi inatoka katika familia ya Muislamu tena mwenye cheo, mwanao atanyongwa.
Rashid, you and Layla will face the same sentence.
Hakuna tunachoweza kufanya.
Do not Is that what you want? Silence.
Niliahidi kutoa kila kitu, lakini hakuna aliyekubali ofa hiyo.
Where the heart beats like That silence where God and the demons scream.
Walisema hakuna aliye juu ya sheria za Kiislamu, hata iwe familia ya hakimu.
First, sign. Never loyalty to Islam.
Your reputation remains intact.
Mwezi wa 3 tarehe 14 mwaka 2022, simu yangu iliita.
Leila faces the consequences of her decisions. Cost your life. Or second, refuse.
Namba mpya ikaingia.
Join her in betrayal. Lose everything.
Nilipokea.
She dies anyway.
Sauti ilisema, Hakimu Hamad, hii ni kutoka kitengo cha intelijensia.
So there's only one intelligent choice. He placed a flat pen on top of the document.
Ufike makao makuu ya Wizara ya Intelijensia bila kukosa saa 9 alasiri leo.
And at that moment, I as much as a whole mountain.
Ni muhimu.
Think about it.
Wakakata simu.
It's just signing your name on a piece of paper.
Hii ni wizara inayohusika na
She's already been convicted by the Supreme Court.
utafiti wa watu kupotea na taarifa mbalimbali na hukumu ya kesi za juu.
Her signature neither saves nor condemns her. It's a formality. Why worry over a formality? Document.
Kuna nini huko? Nilimwambia Mariamu mke wangu. Alisema, wanataka nini tena?
Page. Waiting for my time in my mind.
Nilifika, walinzi walinikagua, kisha wakasema, nenda ghorofa namba 3 chumba namba 7.
My entire 48 years. Marriage, Layla's first
Nilipanda ngazi kuelekea huko. Nilifika, niligonga katika chumba, niliingia.
graduation. I also
Kamkuta mwanaume mmoja akiwa amegeukia dirishani. Alisema, karibu Hakimu Hamad, huku akiwa bado ameangalia dirishani.
Sarah. Faces, all I picked up the pen.
Akasema, karibu ukae.
My hand was trembling. Cold down my back.
Kisha baadaye naye akageuka.
I touched the tip to the paper.
Alikaa mbele yangu na kusema, Hamad, tumepitia taaluma yako miaka 20 kama hakimu wa Kiislamu.
White paper. I signed it. Handwriting I knew soaked into
Kesi 320 ulizotoa hukumu kuhusu Wakristo.
my own daughter.
Umeonekana moja kati ya mahakimu wenye kuaminika na wa kweli sana.
A tear fell The man took the paper. Quickly.
Alitoa picha za video za baadhi ya kesi kama ile ya David, ya Sara, Wakristo niliowapa hukumu nzito.
Very well. You may go. Continue. Like a zombie. To leave, his voice stopped me.
Hata hivyo, Hamad, miezi ya hivi karibuni tumegundua uthabiti wako umepungua sana.
Rashid, you did the right thing, the smart thing. I left the building.
Umepunguza adhabu kwa wakosaji.
I went out into the open air of Tehran. 6
Hawa ni wataalamu wa uchunguzi wa masuala ya kisaikolojia. Nilikuwa makini kujibu. Nilijibu hakuna tatizo. Alitabasamu. Alisema, binti yako hajawa Mkristo katika usiku mmoja.
I stopped at an empty
Amekuwa Mkristo kwa miezi 6. Je, wewe hukujua chochote?
I took and I collapsed.
Au ulijua uliamua kukaa kimya?
I cried I cried in my life. I screamed.
Sikujua chochote. Kama ningejua, ningemzuia.
Steering wheel I just
Alivuta nyaraka nyingine nilipewa kuisoma.
survival.
Mahakama Kuu imepitia kesi na imeamua kuwa uasi uliofanywa hadharani na Leila Ahmad dhidi ya Uislamu, hukumu yake ni kunyongwa.
A monster. Total I felt I saw nothing.
Atanyongwa tarehe 25 mwezi wa 3, siku 11 kutoka leo.
And I knew that I was not alone.
Taarifa hiyo
The peace began to
kulikuwa na sehemu ya kusaini ndugu, yani kukubaliana na hukumu.
the peace that erases pain. It was the peace that pain.
Nilimuuliza, unataka mimi nisaini kifo cha mwanangu?
Saw in the peace I saw
Itakuwaje nikikataa?
and this peace was mine.
Kama utakataa, itahesabika umekataza kutimizwa kwa hukumu, nawe utaunganishwa katika kesi hiyo hiyo ya uasi na utatakiwa kufa pamoja naye.
Something that changed. God the distant God my judgment, but a father with me.
Je, ndicho unachotaka?
Father giving up his own son.
Moyo wangu ulidunda kwa hofu.
Even in
Aliendelea, una machaguo mawili.
first time in 48 years, I encountered
Ubaki mwaminifu katika Uislamu, ulinde jina lako, heshima yako na uendelee na maisha yako kwa kusaini nyaraka hii ya kifo cha Leila, au katae uungane naye katika usaliti na upoteze kila kitu, na bado mwanao atakufa vile vile.
who condemned father signed and in that impossible, dark, desperate place, God reached me. Home that night. Mariam on my cell phone. I lied. I said I had an urgent meeting.
Aliweka peni juu ya nyaraka hiyo na kunisogezea.
A white lie.
Bado nilifikiri kusaini hakutabadili chochote.
I still couldn't face it. I couldn't look her in the eyes.
Ni nyaraka zenye karatasi 22 na karatasi ya mwisho ipo nafasi inayosubiri jina langu na sahihi yangu.
Confess what I had done. Not yet. I drove straight to my office at the courthouse. It was 20 to the clock on the dashboard showed. The building was completely empty.
Nilishika peni huku uchungu ukiwa umenikamata.
The night security guards barely greeted me.
Niliwakumbuka Wakristo wote niliowahukumu.
An automatic gesture. I went up to my desk.
Nilisaini kifo cha Leila binti yangu mwenyewe.
I looked at it
Machozi yalidondoka katika karatasi hizo.
I didn't turn on the light.
Mwanaume huyo alichukua karatasi na alisema, vizuri sana, unaweza kwenda.
Deserve. I sat directly on the floor, my back against the wall.
Hakimu Ahmad. Sikwenda nyumbani.
Meticulously
Sikuweza kwenda kumwambia Mariam hayo.
books,
Nilienda mbali pembeni.
conviction. Every line Now they looked like a mausoleum in ink.
Nilipaki gari, nililia. Nilipiga msukano wa gari.
My phone showed 11:05 p.m.
Ha, ha, mwanangu anakufa kwa sahihi ambayo nimeiweka kwa mkono wangu.
Several notifications from Mariam. Are you coming back? I didn't answer.
Nimesaini kifo cha mwanangu mwenyewe.
I simply
Yaani nimeona maisha yangu bora kuliko ya binti yangu.
a kind of dense silence, dark night, where every sound, however tiny, is amplified.
Nikiwa katika hali hiyo ya majonzi, nilihisi kama yupo mtu. Amani ilikuwa nyingi moyoni mwangu.
Infinitely.
Ni amani kama ile Wakristo waliokuwa nayo hata katika hali ya kufa.
I remembered every David, a young 32 years old.
Ile amani katika macho ya Leila sasa ndiyo iliingia kwangu.
I sentenced him to
Sikuwa na mtu karibu yangu.
I remembered perfectly as I left the courtroom.
ila amani ya kutosha ilinizunguka. Ndipo nikajua Mungu yupo katika taabu yangu.
After hearing the sentence, he turned and looked straight at me, with eyes full of genuine compassion.
Alikuwepo, sio yule Mungu katika hukumu,
His executioner, the destroyer.
sio yule Mungu wakati wa uhakimu wangu ambapo nilihukumu wakati mwingine kwa hila.
God loves Judge Rashid Ahmad one day pray for you.
Ni Mungu aliyepata maumivu kwa kumtoa mwana wa pekee.
Words that I had dismissed at the time as simply fanaticism.
Mungu aliyenipenda hata katika hali ya uovu wangu.
Now they resonated with a terrifying That promise of faith the most painful I remembered Sarah, grandmother, 62 years old, 12 years in prison for Bibles.
Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya miaka 48 nilimwona Mungu. Sikwenda nyumbani usiku huo. Nilimpigia simu Mariamu. Nilidanganya, nina kikao kitaisha usiku sana.
She asked me directly read sentence.
Kusema kweli nilidanganya.
Do you have true peace in your heart? I do.
Sikuweza kumtazama usoni Mariamu.
Jesus gives me peace that this world cannot give.
Siwezi kusema nilichofanya.
You have it.
Nilienda ofisini usiku huo.
I accused her of trying to hide in I increased her sentence for insolence, but her words endlessly.
Niliwaona walinzi, niliwataarifu nataka niingie ofisini. Niliingia ofisini na sikuwasha taa. Nilipendezwa na giza.
Peace.
Nilizitazama karatasi za sheria nilizotumia kuhukumu wengine.
My entire adult life void.
Mariamu alipiga simu nyingi, sikujibu.
Disguised religious obligation.
Alihofu nimepatwa na nini?
320 cases, 320 lives, 320 families systematically destroyed.
Nilikumbuka kila maamuzi niliyofanya yaliyoharibu maisha ya watu wengi.
Now mine, perfect justice, cosmic, poetic, alive.
Nilimkumbuka mchungaji yule kijana. Nilimkumbuka David.
The executioner hesitated without medicine, without being judged, condemner being condemned.
Niliwakumbuka wale mabinti wawili ambao watoto wao wanalelewa kwa mateso katika taasisi ya Kiislamu, Samira na Samida.
1:30 in the morning on March 15th, the darkest hour physically and spiritually.
Nilimkumbuka Sara, bibi wa miaka 62, lakini nilimhukumu jela miaka 12.
My breakdown was total, absolute. Nothing remained of Rashid Ahmad, the powerful Only Rashid, the destroyed father.
Leo maumivu yale yale yamegeukia kwangu na ni ngumu kuyakubali.
Rashid,
Tarehe 15 mwezi wa 3 2022, jina langu lilibadilika.
Rashid, the miserable man who signed his daughter's death warrant to save himself. I felt cold concrete not in the ritual of prayer, but in pure despair.
Heshima yangu iliondoka. Niliitwa gaidi, kichaa niliyesaini hukumu ya kifo cha mwanangu mwenyewe.
Hands closed, face turned upward.
Nilitukanwa kila mahali, vidole vya ubaya vilikuwa vingi.
Darkness prevented me from seeing.
Nilisema, Mungu, kama upo, kama unanisikia, na kuhitaji.
Words came out broken, wetted, desperate. God, if you really exist, if you're out there listening, I desperately need I need you to be real.
Napitia maumivu makali na binti yangu anakufa. Leila alisema, wewe upo, ni kweli na unasamehe.
Because if you're not real, then all of this is meaningless.
Mimi familia
All this horrible suffering, all this excruciating My daughter will die in vain.
320 zimeangamia, watu 320 niliwahukumu kwa kalamu yangu jinsi nilivyoona inafaa.
I destroyed them in my own way. The emptiness of a I cry without no snot, saliva, guttural sounds, animal broken, without a single mask.
Mbele zako mimi ni muuaji, naomba ujidhihirishe kwangu na unisaidie. Nimetenda mabaya Mungu wangu mengi, hata nimesaini hati ya kifo cha mwanangu, hukumu ya kifo ya mwanangu.
Said that Jesus is real, that Jesus died specifically for us, that Jesus loves even his brutal executioner.
Nimeona mengi, nimeona wengi wakikuchagua wewe kuliko adhabu kali yoyote.
Is that true? Because I am an executioner. I systematically destroyed people for 20 whole years without remorse.
Hata kifo si kitu cha kuhofia kwao.
Is there forgiveness for someone as monstrous as me?
Nimeona binti yangu amechagua kubaki na wewe hata katika hatari ya kufa.
I need to experience it. If you can forgive a wretched man who signed his own daughter's death warrant, I need to know now.
Kwa nini? Una nini Bwana kilicho cha thamani kubwa ambacho peke yao
Silence. Full, charged like the air before a storm.
wamekiona na mimi bado sijakiona?
Spiritual electricity.
Yesu, ukiwa kweli upo, naomba jidhihirishe kwangu, unisaidie.
I've seen Christians prefer years in prison to a simple verbal denial. I've seen an elderly lady choose 20 years over handing you over.
Nimevunjika moyo, nimekosa mwelekeo.
I've seen parents lose children rather than deny you.
Ikiwa kweli upo,
I've seen my daughter choose death over denying you.
wokovu kwangu, uniokoe kwangu, unikumbuke, mimi ni muhitaji.
Why? What do you have that is infinitely more valuable than More than life itself?
Baada ya ukimya kidogo, chumba kilijaa uwepo wake, na nilisikia sauti ikiniita, Ahmad, nimekusamehe hata kabla hujaomba msamaha, hata kabla hujajua kuwa unahitaji msamaha.
More than absolutely everything? Air became inexplicably thick, a tangible, completely invisible presence. My my heart raced. Jesus, if you are
Nilishalipa gharama yako msalabani.
please show me now.
Kila maisha ulioharibu, kila maumivu uliyosababisha, umesamehewa.
Empty, lost, condemned, rightfully condemned. If there is salvation for me, it can only come from you, because I definitely cannot save myself.
Aliendelea, Leila ameupata ukweli na ukweli umemuweka huru, hata kama bado ana pingu gerezani.
I've tried my whole life to be righteous, to serve God, and I only destroyed lives.
Wewe umeuona ukweli kwa machungu, lakini ukweli sio hisia.
I only caused pain, only
Ukweli ni mtu, na mimi ni ukweli unaoishi.
Not in years, but something infinitely deeper. A voice that didn't come from outside, but even more incredibly sound.
Nimekufikia kwa sababu umeniruhusu nikufikie. Wewe sio hakimu tena, wewe sio muuaji tena.
Voice that resonated in my spirit, in my eardrums.
Sasa wewe ni mwanangu, mwanangu mpendwa.
Rashid, my name, spoken with a tenderness I had never experienced, with love I never deserved, with an acceptance I Rashid, I forgave you completely even before you even before you knew you needed forgiveness.
Nimekusamehe kabisa dhambi zako zote na nimekufanya uwe mpya. Unawezaje kunisamehe? Nimeua wengi, nimesababisha maumivu makubwa kwa watu wako. Nimesaini hukumu ya kifo kwa binti yangu mwenyewe wa kumzaa.
I have already paid your debt in full on the cross. Every unjust sentence, every life destroyed, every pain caused.
Yesu alijibu, unapendwa si kwa sababu ya ulioyafanya, ni kwa sababu mimi ndiyo ninayekupenda, hata kama ulipowahukumu Hata kama uliwahukumu wengine kwa hila, umewahukumu wafuasi wangu kwa hila, hata kama umesaini hukumu ya kifo cha mwanao, bado ninakupenda.
I carried it all on the cross. It is It is finished. I cried infinitely louder. But the change was fundamental. It was no longer a cry of profound despair. It was a cry of glorious liberation, like that of a man who carries an unbearable weight for decades and finally released it.
Nilichosubiri ni wewe kujisalimisha kwangu.
Like that of a prisoner who sees doors miraculously open.
Yesu alisema, Leila sasa yupo katika mikono yangu.
Like that of a condemned man who gets a verdict of innocence. The voice
Kinachoonekana kuwa mwisho ndicho kinaweza kuwa mwanzo.
Layla found the absolute truth, and that truth set her free, even while chained in prison.
Niamini. Na kinachoonekana kuwa ni kifo kinaweza kuwa ndiyo mlango wa kuelekea uzima wa milele.
You see, brutally, is not a concept. It is a person. I am the living truth, and now I have found you.
Niamini. Maisha yako hayapo mikononi mwako tena, ni yangu.
You have finally allowed me to find you. You are no longer the judge.
Kinachokuja ni tofauti na unavyofikiri, na kwako wewe itakugharimu karibu kila kitu, lakini utakachopata ni cha thamani zaidi ya vyote utakavyopoteza.
You are no longer the executioner. You are a son, my beloved son, unconditionally forgiven. Forgive me. I destroyed so much.
Sasa unaujua ukweli, na ukweli utakuweka kuwa huru.
I caused so much horrible pain to your people. I signed my own daughter's death warrant. You I loved you, period.
Sasa itakuwa ni saa, sasa muda huo ilikuwa ni saa 11 alfajiri.
Not because of what you did, despite what you did, but because I love you. I have always loved you.
Nilitafuta katika drawer Biblia tuliyoichukua katika kesi mbalimbali za Wakristo.
Persecuted even when you signed death sentence, even when you signed I loved you.
Niliona, niliifungua ikafunguka yenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
I waited patiently for this Your total surrender, your salvation, a peace that transcends all human understanding my entire being.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
I cannot adequately explain it in words. It was as if 20 years of spiritual emptiness had been filled in an instant, as if a thick wall around my heart had crumbled, as if decades of bitterness had been miraculously healed.
Ndipo niliona Ukristo sio dini iliyokufa. Ndiyo maana Wakristo hawakuogopa hukumu. Nilisoma kwa masaa bila kuacha kitabu cha Mathayo, Luka, Marko, Yohana, Injili zote nne za maisha ya Yesu Kristo.
Layla will die in 11 days. I kept quiet. I tacitly signed her death warrant. I am a direct accomplice to her death.
Niliona stori
Layla is now completely in my hands.
na maisha ya Yesu, miujiza na upendo wake.
What seems to be the end will be the beginning. What seems to be death eternal life.
Nilipowasoma Mafarisayo, nilijiona mimi nilijiona kuwa ndio Farisayo wale wasiobadilika, vipofu.
Trust me. Rise up. Your life yours. It is mine. What is to come will be extreme.
Kulipokucha nilikuwa mtu mwingine, hakimu mtesi wa Wakristo, nimekuwa mfuasi wake.
It will cost you absolutely everything, but it will be infinitely worth it, because now you know the truth, and the truth will set you free.
Nilijua uamuzi wangu utanigharimu kila kitu, heshima yangu, kazi yangu, usalama wangu, uhuru wangu, hata uhai wangu, maana Yesu alishanijulisha hilo.
A soft light began to filter through the window. Dawn, 5:40. He had spent the entire night in that office.
Tarehe 19 mwezi wa 3, majira ya saa 11 na dakika 10 alfajiri mwaka wa 2022, nilifungua Biblia ili kusoma.
He was renewed, transformed, reborn, literally. I found Bible, a Bible confiscated in a previous case. I kept it as legal evidence.
Mariam aliingilia kati.
Now he held onto it like water in a desert.
Hii ilikuwa ni siku kadhaa zimebaki kabla ya Leila mwanangu kunyongwa.
I opened it, John chapter 3, verse 16. For God so loved the world, he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Mariam alisema, Ahmadi, Leila amepiga simu, yupo huru. Nilisema haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Layla I read these words. The Christians I condemned quoted them offensively.
Unasema nini wewe? Alipiga dakika 10 zilizopita, amesema walinzi wawili asiowajua walienda katika selo yake na walimwambia wamepewa maelekezo aachiwe huru haraka.
Now I read them with new eyes, with a new heart, with a new love. I loved God gave, so that no one will perish, but have eternal life. It wasn't an empty it wasn't a dead religion.
Walimchukua hadi uwanja wa ndege, walimpa pasipoti mpya na tiketi ya ndege.
It was a living relationship.
Sasa hivi yupo Uturuki katika mji wa Istanbul.
Love, grace, gift, salvation. I read for hours without stopping.
Yupo salama, anaishi, ni mzima.
Matthew, Mark, Luke, John.
Akili yangu ilishindwa kuelewa.
The story of Jesus' miraculous birth, perfect life, revolutionary teachings, impossible miracles, love for the rejected, confrontation with religious hypocrites.
Niliwasiliana na watu wa mahakama, waliniambia kesi ya Leila bado haijafutwa na hukumu ya kifo chake bado iko pale pale,
I saw myself clearly in the I was exactly as a condemned, legalistic, inflexible, blind.
na kwamba katika siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 3 2022 Leila Ahmadi alipaswa kuwa selo na katika siku hiyo atanyongwa, lakini sasa yupo Istanbul, Uturuki.
And Jesus loved them nonetheless. He called them to repentance, just as he is calling me now. I arrived at the crucifixion. I read every painful betrayal, imprisonment, trial, unjust sentence, brutal torture, family wounds, flagellation, the end of the world, nails, cross.
Nilijua haraka tu kuwa Mungu ametuma malaika zake kama ilivyokuwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa Mtume Petro, ambaye aliongozwa na malaika kutoka nje ya gereza. Nyororo zilizomfunga zilikatika, milango ilifunguka, akawa huru, akaenda.
Father, forgive them. They do not know what they are doing. Jesus paid for his execution.
Kwa furaha isiyoelezeka, sahihi yangu haijaweza kuleta kifo kwa Leila.
For those who crucified him. For me, because I crucified him. For every unjust for every imprisoned Christian,
Nilifurahi kwa taarifa hizo mpya. Lakini furaha yangu ilikuwa ni ya kitambo tu.
it's finished.
Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022, mlango uligongwa.
Finished. My head completely My guilt taken away by love, my salvation purchased with blood, and the glory third.
Siku tatu kabla ya kunyongwa binti yangu Leila. Mlango uligongwa nyumbani. Watu wenye silaha walinikamata kwa tuhuma za kumtorosha Leila.
Eternal. Christ victorious over death, over sin, over judgment, over condemnation.
Waliniweka selo katika gereza lile lile la Evin.
Life over death, hope triumphing over despair, love Known for hate, Rashid Ahmadi, an Islamic judge for 20 years, feared execution for Christians, and the signatory of his own daughter's death sentence, surrendered completely to Jesus on the floor of his office as the sun rose gloriously over Tehran.
Siku tatu baadaye, binti mmoja Alice aliweka Biblia mlangoni kwangu. Nilisoma na niliwashirikisha wengine imani yangu. Hamidi aliyeletwa kwa kesi ya wizi. Mehdi aliyeletwa kwa kesi ya upagani, yani kuukataa dini, kuukataa Uislamu kabisa.
The persecutor became a follower. The enemy became a friend.
Wote sasa walimpokea Yesu.
The lock was miraculously I knew at that moment my life would change forever.
Ali na Leiza walinzi nao walimpokea Yesu.
I knew that my decision could absolutely everything.
Nilikuwa selo kwa miezi 6.
My position, reputation, probably my future.
Kosa langu niliambiwa nimefanya njama za kumtorosha binti yangu ambaye siku 3 zimebaki ili anyongwe, haonekani magereza yote.
I also knew that his losing everything.
Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022, kati ya saa 4 na saa 5 asubuhi, selo yangu ilijazwa na nuru kubwa ya ajabu.
Unconditional love.
Mwanga mkali uliijaza selo yangu.
Someone banging silently on the door. I opened
Nilijua ukombozi wangu unakuja.
but not with
Asubuhi, Leiza na Ali walinzi waliniambia, tunaamini Mungu ametutuma kwako kukusaidia uondoke mahali hapa.
shock. Rashid, Layla called. She's free. Impossible. Absolutely impossible. What are you saying? She called 10 minutes ago. She said that two unknown guards went to her cell last night.
Tarehe 22 mwezi wa 9 majira ya jioni nilitoka gerezani kwa msaada wao.
They said it was an order for her immediate release. They secretly took her to the airport. They gave her a new passport and a plane ticket.
Nilitembea umbali wa kilomita 300 hadi mpakani Uturuki.
She's already in Turkey, in Istanbul. She's free. She's alive.
Tulivuka milima, miguu yangu ilichoka.
My mind couldn't process it. I frantically called contacts in Nobody knew anything at all.
Niliomba Mungu anitie nguvu. Tarehe 28 mwezi wa 9 nilifika Istanbul kwa mawasiliano.
My case was still active. The death sentence was still in effect.
Nilifika kwa msaada wa mawasiliano kutoka katika simu ya Mariam na Leila, ambapo nilielekezwa mahali alipo.
The execution date was officially confirmed on 5th. Layla Ahmadi cell in Evin.
Tulikutana na Leila mwanangu na tulikumbatiana.
She was in Istanbul.
Mungu ametuokoa.
Alive, safe,
Miaka 2 imepita sasa.
with absolute certainty God had sent
Mariam alikuja Uturuki miezi 8 baadaye. Sasa wote tunaishi Istanbul.
freed from prison.
Tunaishi kwa kufanya kazi za mimi binafsi naishi kwa kufanya kazi za usafi.
The doors opened guards didn't Peter came out, guided by an angel.
Leila kazi yake ni kutafsiri Biblia na kuwafundisha wengine, na Mariam kazi yake ni kuwapikia wakimbizi wanaotoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumkiri Yesu.
In exactly the same way God freed Layla supernatural way. Miraculous. I cried tears of immense gratitude. God saved her. My signature
Naongoza kanisa lenye watu 117 wakimbizi kutoka Irani.
God annulled my sentence with his infinite mercy. The children March 22nd, 6:40 in the afternoon.
Nimewabatiza watu zaidi ya 129. Karim, yule hakimu aliyemhukumu Leila, naye amekuja huku Uturuki.
There was a knock at the door. 8 men. They arrested me for complicity in the obstruction of justice, suspicion of lying.
Ameokoka sasa. Anafanya kazi pamoja nasi katika kanisa hili.
They took me to the same cell.
Nilitumia cheo changu kuwahukumu Wakristo.
They locked me in a cell of 2 by 3 meters, concrete walls, a tree a thin blanket on a cold, sharp floor,
Sasa Mungu anatumia historia yangu kuwaleta Wakristo wapya kwake. Ikiwa wewe ni Muislamu na unaishia au unasikia ujumbe huu, ujue ukweli huu: Yesu hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa.
and a lickspit 3 days later, a young guard named Ali put the Bible on my door. I read it from cover to cover 3 times over the course of 6 months.
Usifikiri haya yanayozungumzwa katika mitandao, wengi wakikiri kutokewa kuwa ni uongo.
I shared my faith with other prisoners. Hamid, Mehdi, a young atheist, both accepted Jesus.
Mimi ni hakimu, nilikuwa hivyo.
Ali and Layla, another guard, also converted.
Niliamini uongo. Niliwahukumu Wakristo kwa kalamu yangu, tena kwa adhabu na hukumu za hila.
September 18th, between 4 and 5 in the morning, my cell filled with supernatural light.
Lakini Yesu alinitokea, ndipo nimeamini haya.
I heard angelic chants. I knew my liberation was coming. The next day, Ali and Reza "We believe God is telling us to help you escape."
Usiogope kumkiri Yesu na kuokoka. Amekuja kuokoa. Usiogope kupoteza cheo, usiogope kupoteza mali, usiogope kupoteza heshima au chochote ili kumfuata Yesu.
September 22nd, 11:15 a.m. I managed to escape with their help. We traveled 340 kilometers to the border with Turkey.
Upo mzima leo, hujui kesho yako.
I crossed the mountain My leg
Kama ulivyokuja duniani ukiwa peke yako na kuwakuta watu wakiendelea na mambo yao duniani, ndivyo utakavyoondoka peke yako na utajibu peke yako kwa yote uliyoyafanya.
I prayed for supernatural strength. I received it. They saw my Bible. They us. September 28th, I arrived in Istanbul. I knocked on Layla's door.
Unaowaogopa na kuwaonea aibu
She opened. We hugged and cried.
kumfuata Yesu, hautawaona, hawatakuwepo.
2 years passed. Mariam arrived 8 months later. She Jesus.
Ifate kweli leo ikuweke huru.
We live in Istanbul.
Mungu akulinde, Mungu akubadilishe, akutie nguvu.
I work washing dishes. Layla translates Bibles. Mariam cooks for refugees.
Ujue ya kuwa Yesu ni kweli, njia na uzima.
I lead a church with 117 Iranian refugees. I have already baptized 100.
Ubarikiwe na Mungu. Amen. Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu. Ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa.
Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana. Amen.